Wajibu wa ofisi ya mtakwimu mkuu inakuwa ni kukusanya, kuchambua na kuwasilisha takwimu rasmi. Kwa hivyo hapa tutawasilisha takwimu rasmi za makadirio ya idadi ya watu kulingana na sensa ya mwaka 2022.
Taasisi na wizara zote za serikali zimetakiwa kutumia idadi ya watu mwaka 2026 Zanzibar ili serikali iweze kupanga mipango yake madhubuti, kwani imeonekana idadi ya watu ikiongezeka siku hadi siku. Akifungua toleo la makadirio ya idadi ya watu ya mwaka 2026 Zanzibar katika ofisi ya mtakwimu mkuu wa serikali Mazizini kisiwani Unguja, mtakwimu mkuu wa serikali ya mapinduzi ya Zanzibar Salum Kasim Ali anasema makadirio ya watu Zanzibar mwaka 2026 ni nyenzo katika kupanga mipango ya maendeleo kwa kuzingatia ongezeko la idadi ya watu.
Kama mnavyoelewa kuwa Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali imepewa jukumu la kukusanya, kuchambua na kuzitoa takwimu mbalimbali za hapa Zanzibar. Uzuri wetu ni kwamba Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali kwa kushirikiana na Ofisi ya Taifa ya Takwimu mwaka 2022 tulifanya sensa ya watu na makaazi, na tumekuwa tukitoa matoleo mbalimbali kila wakati. Takriban ripoti mbalimbali zimekwisha kutolewa kwa hivi sasa. Sasa leo hii ikiwa ni sehemu ya majukumu yetu ya kawaida Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali, tumewaiteni kwa ajili ya kutopata nafasi ya kutoa taarifa za kitakwimu zinazohusiana na makadirio ya idadi ya watu kwa mwaka 2026. Jukumu letu hilo linaambatisha kwamba katika kupanga mipango ya maendeleo ya serikali, taasisi na wizara, ni muhimu kutumia takwimu za idadi ya watu. Kama itakumbukwa, wakati tunafanya sensa ya watu na makaazi tulikuwa tuna idadi ya watu kiasi 1,887,000, lakini sasa hivi kwa kipindi cha miaka mitatu iliyopita hopefully watu watakuwa wameongezeka. Tunapendelea zaidi muweze kufahamu kwamba idadi ya watu wanaongezeka kwa sababu mbalimbali, na sitaki kwenda zaidi kwa sababu wawasilishaji wa toleo wataeleza kwa nini tupo hapa.
Aidha, mtakwimu ametoa wito kwa serikali, jamii na sekta binafsi pamoja na vyombo vya habari nchini kuwa zinapaswa kushiriki katika mipango ya maendeleo kwa jamii pamoja na kuhakikisha makadirio hayo yanakuwa msingi wa utekelezaji wa huduma bora, miundombinu na uchumi unaokuwa kwa wote.
Nitoe wito kwa vyombo vya habari, nitoe wito kwa wizara na taasisi za serikali kwamba tunafurahia zaidi pale matoleo ya idadi ya watu ambayo yametolewa ndio takwimu hizo zitumike kwa mwaka husika. Mara nyingi sana waandishi wa vitabu mbalimbali na wengineo wanapokariri idadi ya watu ambao wapo Zanzibar, wanakadiriwa watu ambao walikuwepo katika sensa ya watu na makazi. Itoshe sasa hata katika kariri zao za maandishi yao kwa wakati mbalimbali wanaposema kwamba Zanzibar ina watu wa idadi, kwa mfano Zanzibar ina idadi ya watu 1,887,000, basi waiseme kwa wakati husika kwa mwaka 2022 wakati wa sensa, kadhalika kwa makadirio ya mwaka husika itajwe ile idadi husika ya idadi ya watu ambao wapo. Tunafurahia zaidi tunapoona kwamba watumizi wa takwimu za Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali zinatumika kwa wingi na ipasavyo. Tushajiishe kwamba watu au taasisi na wizara ziendelee kutumia takwimu ambazo zimetolewa na Ofisi ya Mtakwimu Mkuu wa Serikali ambazo ndizo takwimu rasmi, na ni waite vyombo vya habari nao kuli amplify, maanake kulisema hili kwamba idadi ya watu kwa sasa hivi tukiingia mwaka 2026 takwimu ambayo itatolewa leo ya makadirio ndio itakuwa takwimu.
Mkuu wa divisheni ya idadi ya watu na matukio ya kitakwimu Abdulmajid Jecha Ramadhan na mtakwimu mwandamizi Asia Musa Takrima wanasema tathmini ya idadi ya watu hutoa mwanga kuhusu ukuaji wa soko la ajira, mahitaji ya huduma kama afya, elimu na usimamizi wa rasilimali nchi, ambapo kuna njia nyingi zinazotumika kujua makadirio ya idadi ya watu nchini.
Nilielezea kwamba kuna matukio ya kijamii, vizazi na vifo. Na nakumbuka kwamba nikaonesha formula fulani hapa. Unaangalia idadi ya watoto waliozaliwa, tunatoa watu waliokufa.
Kwa hivyo hiyo ni factor mojawapo ambayo inatumika katika kukadiria idadi ya watu, kwa sababu kuna vitu vitatu vikuu vinavyoangaliwa katika ongezeko la idadi ya watu. Kwanza, kizazi, yani ndio hivyo vizazi, watoto kuzaliwa. La pili, vifo. Ukiangalia nchi za wenzetu, life expectancy, yani ule wastani wa mtu kuishi unafikia umri wao uko mkubwa ukilinganisha na sisi. Kwa hivyo kama watu umri utakuwa mkubwa wa kuishi, ina maana watu wanakuwepo wengi, na hawa wakizaliwa wengi, ina maana watu watakuwa wengi. Lakini sisi life expectancy yetu ni ndogo, lakini kiwango cha uzazi ni kikubwa.
Kama mtakwimu alivyofungua akasema kwamba jukumu letu sisi ni kukusanya, kuchambua na kuzisambaza takwimu. Kwa hiyo ofisi ya mtakwimu mkuu imejitahidi kuandaa mifumo mbalimbali ambayo ndiyo inazisambaza au zinaziwasilisha zile takwimu zake, pamoja na njia ya mawasilisho ya release face to face, lakini pia kuna hii mifumo mbalimbali. Sasa hapa kwa muda huu nitaonyesha mifumo miwili ambayo tunaitumia kwa ajili ya kusambaza hizi takwimu zetu. Tuna website ambayo inapatikana kwa kuandika www.ocgs.go.tz. Ukienda kwenye URL pale ukitaka kuandika, ukiandika hiyo itafunguka website, na kama ilivyofunguka hapo ina sura hiyo hapo. Website yetu hii imegawika katika menu tofauti. Kuna menu ya home, ambao home ndo tunaona hizi, mara nyingi tunaonyesha hizi release zetu ambazo zinatolewa kila mwezi au kila robo mwaka, utazikuta hapa.
Toleo hilo la makadirio ya idadi ya watu kwa mwaka 2026 Zanzibar inakwenda sambamba na idadi ya watu kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022. Mtazamaji wa KHD TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau kusubscribe, kulike, kushare na kucomment. Kutoka zilipo ofisi za mtakwimu mkuu wa Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar OCGS, Mwarabu Mmadi, KHD TV, elimu ni hazina yetu.